Ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ndiyo katiba inayotumika sasa hivi na itaendelea kutumika mpaka pale tutakapokuwa tumepata katiba mpya. Katiba hii imegawanyika katika sura 10 na ibara 152. Nitaeleza kwa ufupi kila sura na hatimaye mwishoni mwa wasilisho angalau tuwe tuna uelewa wa pamoja juu ya nini kilichopo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, katiba inayotumika hivi sasa. Sura ya kwanza ya katiba hii inazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni nchi moja na ni dola ya kijamhuri. Ikaelezea mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni eneo lote la Tanzania bara, eneo lote la Zanzibar ikijumuisha na eneo lake lote la bahari. Ikazungumzia pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia, inafuata mfumo wa vyama vingi, na kwamba dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini na inafuata itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Ikaeleza pia dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imegawanywa katika mihimili mitatu. Mhimili wa kwanza ikiwa ni serikali, na hapa tuna vyombo viwili kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mhimili wa pili ikiwa ni chombo cha kutunga sheria, na hapa tuna vyombo viwili kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, na mhimili wa tatu ikiwa ni chombo cha kutoa haki nchini, na hapa tuna Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama Kuu ya Zanzibar. Imeelezwa pia katika sura ya kwanza kwamba dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imegawanywa kimamlaka na kimadaraka kati ya Jamhuri ya Muungano na Zanzibar. Sasa mgawanyo huu wa kimamlaka na kimadaraka umeorodheshwa ndani ya mambo 22. Mambo haya 22 kimamlaka na kimadaraka yako chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lugha nyingine, haya ndio yanaitwa mambo ya Muungano. Kwenye katiba hii kubwa, mambo haya yako ukurasa wa 128. Kwenye wale wenye katiba ndogo yako ukurasa wa 205, na kwa wale wenye vitabu hivi vidogo vya lugha nyepesi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 na sheria ya mabadiliko ya katiba yako ukurasa wa 7. Ikaeleza pia katika sura ya kwanza juu ya demokrasia katika jamhuri yetu, na hapa katiba inatoa haki kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na zaidi kuwa na haki ya kuwepo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kuwa na haki ya kupiga kura na kuwa na haki ya kushiriki kwenye uchaguzi wa wananchi. Ikaeleza pia katika sura ya kwanza kwamba yako malengo muhimu ya taifa na msingi wa mwelekeo wa shughuli za serikali. Na hapa katiba inatamka bayana kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. Lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi na wananchi watashiriki katika shughuli za serikali kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sura ya pili, ndugu wananchi, inazungumzia serikali. Serikali inaundwa na rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na manaibu waziri. Chombo kikuu cha serikali ni baraza la mawaziri ambalo linaongozwa na rais. Rais ndiye mkuu wa nchi na rais ndiye amiri jeshi mkuu. Yakaelezwa madaraka ya rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais mtendaji, na kikatiba amepewa madaraka ya kuunda na kufuta nafasi yoyote ya utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Anayo mamlaka ya kuwaweka na kuwaondoa madarakani viongozi wakuu mbalimbali, akiwemo waziri mkuu ambaye uteuzi wake ni lazima uthibitishwe kwa kura ya siri na bunge. Rais ana mamlaka ya kuwateua mawaziri na manaibu waziri, mwanasheria mkuu, naibu mwanasheria mkuu, mkurugenzi wa mashtaka, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Rais ana mamlaka ya kuwateua wakuu na wajumbe wa tume mbalimbali ikiwemo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini pia rais ameteua Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo leo sehemu yake inachukua maoni yenu. Rais ana mamlaka ya kuteua majaji, jaji mkuu, jaji kiongozi akipata ushauri wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, na majaji wa Mahakama ya Rufani akipata ushauri wa jaji mkuu. Yakaelezwa pia matumizi ya mamlaka ya rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katiba anatakiwa kutumia mamlaka na madaraka yake yote kwa mujibu wa katiba hii na sheria za nchi, na hafungwi kiushauri na mtu yeyote isipokuwa kama nilivyosema. Umewekwa utaratibu wa kumwondoa rais madarakani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikosa ama akishindwa kushika kiti cha urais kwa sababu za kiafya au zinginezo, utaratibu wa kumwondoa madarakani umewekwa kupitia utaratibu wa Bunge na Baraza la Mawaziri. Zikaelezwa pia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umewekwa utaratibu wa yeye kukasimisha madaraka yake kwa makamu wa rais na waziri mkuu pindi anapokuwa hayupo. Zikaelezwa pia sifa za mtu anayetaka kuwa rais wa Tanzania. Kwanza, uwe raia wa kuzaliwa wa Tanzania mwenye umri usiopungua miaka 40, uwe ni mwanachama wa chama cha siasa ambacho kimekusimamisha kuwa mgombea, lakini pia uwe umekidhi sifa za kuwa mgombea wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda wa urais ni miaka 5, na kwa ridhaa ya wananchi mtu anaweza kuchaguliwa tena kwenye nafasi ya urais kwa awamu nyingine moja, na hivyo kuwa na ukomo kukaa kwenye kiti cha urais kwa miaka 10. Ikaeleza katika sura ya tatu. Sura ya tatu inazungumzia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unafahamu, Bunge ndio chombo cha kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano na sheria za Tanzania Bara. Bunge lina sehemu mbili, sehemu ya kwanza ikiwa ni rais kupitia mawaziri na wizara, sehemu ya pili ikiwa ni wabunge. Majukumu ya bunge yameelezwa katika katiba. Bunge lina jukumu la kuisimamia na kuishauri serikali juu ya utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Bunge lina jukumu la kuihoji serikali na vyombo vyake vyote juu ya utekelezaji wa majukumu yake kwa umma. Bunge lina jukumu la kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano na sheria za Tanzania Bara. Bunge lina jukumu la kujadili na kupitisha bajeti ya serikali. Bunge lina jukumu la kujadili mipango ya maendeleo na kuitungia sheria ya utekelezaji wa mipango hiyo. Bunge lina jukumu la kujadili na kurejea mikataba. Zikaelezwa aina za wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziko aina sita za wabunge. Aina ya kwanza ikiwa ni wabunge wanaochaguliwa wanaowakilisha majimbo. Aina ya pili ni wabunge wanawake wasiopungua asilimia 30 ya wabunge wote waliochaguliwa na vyama vya siasa kwa kuzingatia uwiano wa kura. Aina ya tatu ni wabunge watano wanaochaguliwa na Baraza la Wawakilishi na angalau wawili hawa wawe wanawake. Aina ya nne ni mwanasheria mkuu. Aina ya tano ni wabunge 10 wa kuteuliwa na rais, na aina ya sita atakuwa ni spika endapo amechaguliwa, lakini si kutoka miongoni mwa wabunge. Zikaelezwa sifa za kuwa mbunge. Mtu atakayekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza uwe raia wa Tanzania mwenye umri usiopungua miaka 21, uwe unajua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza, lakini pia uwe ni mwanachama wa chama cha siasa. Ikaelezwa juu ya ukomo wa bunge. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakaa kwa miaka 5 tangu kupitishwa kwake mara ya kwanza na rais, na rais amepewa mamlaka ya kulivunja bunge kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ikiwa bunge limekataa kupitisha bajeti inayopendekezwa na serikali, ikiwa baada ya mswada wa sheria umepelekwa bungeni, wabunge wa ujadili, wao wakakataa, wakamrejeshea rais auidhinishe, lakini ikawa sivyo, akawapelekea tena waujadili, wao wakakataa, wakamrejeshea tena rais auidhinishe, na kukawa kuna mvutano namna hiyo, rais anaweza akalivunja bunge. Ama ikiwa bunge limekataa kupitisha hoja ya serikali na rais haoni suluhisho ni kumteua waziri mkuu mpya, anaweza akalivunja bunge. Ama ikiwa haionekani kwamba uwiano wa wabunge bungeni kuunda serikali iliyopo hautoshi, anaweza akalivunja bunge kwa ajili ya uchaguzi mwingine. Imeelezwa katika sura ya tatu juu ya haki na kinga za wabunge. Wabunge wamepewa haki na uhuru wa kutoa mawazo yao wanapokuwa bungeni pasina kuingiliwa na mtu. Lakini pia imeeleza juu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hiki ni chombo cha katiba ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi wa wabunge, rais, wabunge na madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sura ya nne inazungumzia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii inaundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano na Katiba ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baraza la Mapinduzi ndio baraza la mawaziri la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na imepewa dhamana ya kushauri Rais wa Zanzibar juu ya mambo yote yasiyokuwa ya muungano yanayohusu Zanzibar. Baraza la Wawakilishi ndicho chombo cha kutunga sheria za Zanzibar na kimepewa dhamana ya kutunga sheria juu ya mambo yote yasiyokuwa ya muungano yanayohusu Zanzibar. Kama ilivyokuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Baraza la Wawakilishi lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sehemu ya pili ikiwa ni wawakilishi. Sura ya tano inazungumzia mfumo wa utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa katiba inatamka bayana kwamba mahakama ndiyo mhimili huru wa dola uliopewa dhamana ya kutoa haki nchini. Hapa tunayo Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii imepewa dhamana ya kutoa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo Mahakama Kuu ya Zanzibar, hii imepewa mamlaka ya kutoa haki katika mambo yote yasiyokuwa ya muungano yanayohusu Zanzibar. Tunayo Mahakama ya Rufani, na hii imepewa dhamana ya kupokea rufani kutoka Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama Kuu ya Zanzibar. Lakini pia tunayo Mahakama Maalum ya Kikatiba, na hii imepewa dhamana ya kutoa haki na kutatua migogoro ya kikatiba baina ya pande mbili za muungano. Sura ya sita inazungumzia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Tume hii imepewa dhamana ya kutatua migogoro yote inayohusu haki za binadamu, kupokea malalamiko ya wananchi juu ya uvunjwaji wa haki za binadamu, kufungua mashauri mahakamani na kuhakikisha ya kwamba haki za binadamu zinadumishwa nchini, lakini kuishauri serikali juu ya mambo yote yanayohusu haki za binadamu na utawala bora. Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma hiki ni chombo cha kikatiba ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia maadili ya viongozi wa umma na kuhakikisha ya kwamba viongozi wa umma wanayaishi maadili ya viongozi wa umma. Sura ya saba inazungumzia fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa katiba inaunda Tume ya Fedha ya Pamoja za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na akaunti ya fedha ya pamoja kama sehemu ya mfuko mkuu wa hazina. Sura ya nane inazungumzia madaraka kwa umma, na hapa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inatambua uwepo wa serikali za mtaa Tanzania bara na Zanzibar, na kuwa zimewekewa lengo kuu ambalo ni kupeleka madaraka kwa wananchi kule waliko kijiografia na kimamlaka, ili waweze kujiamulia mambo yanayohusu maendeleo yao wenyewe. Sura ya tisa inazungumzia majeshi ya ulinzi na usalama, na hapa katiba inaweka masharti kwamba ni marufuku kwa mtu au kikundi kuanzisha majeshi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa kwa serikali, na kwamba ni marufuku kwa wapiganaji wa vikosi vya ulinzi na usalama kujiunga na vyama vya siasa, na uongozi wa majeshi ya ulinzi na usalama umewekwa mikononi mwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu. Sura ya 10, ndugu wananchi, hapa imeandikwa ni mengineyo, na hapa imeorodhesha tafsiri ya misemo, misamiati na istilahi kama zilivyotumika katika sura zote 10 na ibara zote 152 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, katiba inayotumika sasa na itaendelea kutumika mpaka pale tutakapokuwa tumepata katiba mpya.